The most expensive woman in Tanzania. Wanawake ghali zaidi Tanzania wanatoka mkoa wa Kilimanjaro.
Haijalishi ni Mpare au ni Mchaga, unapoenda kupeleka barua ya posta kwenda kujitambulisha, hakikisha uko very space enough.
Yaani kwenda kujitambulisha tu kuonyesha kwamba bana mimi ndo naishi na binti yenu, una milioni 5 iko hapa. Na uende sitoshi.
Kabisa. Kabisa.
Na kama hauna pesa usipeleke materego yako kule.
Ukipeleka milonjo kuja kia nani unaweza usirudi.
Tuliza komwe.
Sure.
Haya. Wanawake wanaoongoza kwa kuhonga wanaume Tanzania ni Wahaya.
Ni Wahaya. Sure.
Lakini pia vigezo wanavyoangalia lazima uwe cute.
Lazima uwe na sura yako hiyo ni expensive.
Yeah, yes. Lakini pia kama hauna pesa ukaa watakuchuna mpaka ukome swana shape bwana.
Utachunwa mpaka na aachiki sana shepu mtoto mumbika sana.
Yeah, ana shape. Haya, wanawake wanaoongoza kwa uswafi.
Jamani, Dodoma umware mwatu.
Watoto wa kirangi wameshika namba moja mpaka sasa hivi.
We chai jama susu.
Anaosha lapa namna hii.
Mtoto anang'aa abaya linasuguliwa kweli kweli.
Yaani unajiuliza mbona lapa linaisha haraka hivi, kumbe ni mkao bwana.
Hey, ni mkao unapigwa brush sana.
Yes.
Laplapu limezingatiwa.
Wanawake wanaojua kuondoa stress wanaume wanatoka Pwani na Tanga.
Ni Pwani, Tanga, Zanzibari, Mtwara, Lindi.
Hao bwana. Yes. Au ni stress unatolewa bwana.
Na kwa mbali enda gauna enda saki kwa mbali.
Ni hapa. Ni hapa.
Yaani usiku utafikiria umekuwa chekecheke la mahindi pale mashineni.
Iko wazi.
Hapa. Utafikiria tunachekecha aliseti.
Wanawake wanaoongoza kuombea wanaume zao pindi wanapotoka nyumbani kuombea dua warudi salama ni wanawake wa Kinyakyusa na Zanzibari.
Eke Mbeya.
Basi.
Sana.